Huwezi amini, mtoto huyu aliponea chupuchupu tu kuweza kuuliwa. Baba yake alimfunga kamba shingoni na mikononi kwa lengo la kumuua.
Yanzigya wano n'antwala mu kibira. Kati bwe yamaze mu kibira nga ntandika okukaaba, ne mugamba tukome wano, n'amala n'aneefuulira, n'ankwata obulago n'anteekamu omuguwa.
Kisha akamwacha akiwa anatapatapa bila msaada wowote, akifikiri kwamba mtoto wake atakuwa amekufa. Lakini Mungu alikuwa na mpango wake. Mtoto huyu aliweza kusalimika na kuendelea kuishi.
Taata osobola omusonyiwa?
Nedda, sisobola.
Je, ni vipi mtoto huyu alinusurika na jaribio la kutaka kuuliwa? Na baada ya hapo mama yake alichukua hatua gani? Kwa kawaida ni ngumu sana upendo kati ya wazazi na watoto kuvunjika kirahisi. Ilikuwaje baba yake mtoto huyu akaamua kumchukia kiasi cha kutaka kumuua? Leo tumeitembelea familia hii iliyopo Uganda kwa ajili ya kusikiliza kisa ambacho kiliwasikitisha wengi.
Amannya gange bampita Nabasiita Jane.
Jina langu ni Nabasita Jeni. Nilikuwa nikifanya kazi Kampala kabla ya kuolewa na baba wa mtoto huyu. Baba yake alinichukua na kunipeleka Kyotera. Wakati huo nilikuwa mjamzito na yeye alikuwa ni dereva wa lori la kusafirishia mkaa, na siku moja alipata ajali mbaya na akafa papo hapo. Aliniacha nikiwa mjamzito. Baada ya kumpoteza mume wangu, nikapoteza matumaini na sikuwa na pa kwenda. Lakini mwanamke mmoja aliniajiri kama mfanyakazi wake wa ndani na akanisaidia kupata makazi hadi nilipojifungua.
Kati omwana bwe yaweza omwaka gumu
Baada ya mtoto kufikisha mwaka mmoja na nusu, nilikutana na mwanaume mwingine tuliyependana. Tuliishi miaka 8 pamoja, lakini alikuja kumkaba mtoto wangu shingoni kwa lengo la kumuua. Na hivi ndivyo tulivyokutana. Alinikuta mahali nilipokuwa nikifanya kazi za ndani, na yeye alikuwa amekuja hapo kuchimba shimo la choo. Alifanya kazi hiyo kwa siku chache tu, na mimi nikajikuta nampenda. Aliniposa na tukaishi kwa furaha, lakini sikujua kuwa alikuwa na mipango mibaya. Baadaye alijaribu kumuua mtoto wangu. Jina la mwanaume huyo ni Sempija Benon. Tuliishi kwa miaka 8 na tukapata watoto wawili katika kipindi hicho. Baadaye tulianza kuwa na kutofautiana juu ya masuala mbalimbali hapo nyumbani, hasa baada ya mwanaume kuanza kubadilika na kushindwa kuwatunza watoto. Baada ya hapo tukaamua kuachana, na mimi ndipo nikaenda kijijini kwetu.
Ne mmala ne nkomawo nga baŋŋambye waliyo.
Baada ya muda mrefu nilitafuta shughuli ya kufanya na nikaanzisha biashara ndogo. Mume wangu alichukua watoto wetu wote wawili na mimi nikabaki na yule mmoja aliyenikuta naye. Siku moja alikutana na mtoto wangu na akamdanganya, akamchukua nyumbani kwake kwa lengo la kutaka kumuua. Sikuwahi kufikiria kwamba alikuwa na mpango wa kumuua mtoto wangu. Nilidhani tu kwamba alikuwa amemficha ili nianze kumtafuta na mwisho wa siku turudiane. Hiyo ndio iliyonijia akilini wakati huo. Alikuwa na mpango mbaya kabisa na mwanangu. Anaongezea kuwa walipokuwa wakiishi pamoja, mwanaume huyu alikuwa akimtendea mtoto wake ukatili, jambo ambalo lilikuwa ishara tosha kwamba mwanaume huyu alikuwa na lengo baya, lakini yeye hakuwa amezingatia hayo. Haikufikia kiwango cha kuweza kuamini kwamba anaweza akamuua mtoto hadi pale jambo hilo lilipotokea.
Yali myaka ebadde myaka 2.
Alimkaba mtoto wangu shingoni miaka 2 baada ya sisi kuachana. Tuliishi jirani, lakini kila mmoja alijishughulisha na shughuli zake. Siku moja mchana, mtoto alipokuwa amerudisha vitu nilivyompa apeleke nyumbani, mwanaume huyo alimuita na kumdanganya kuwa nilimwambia aende naye. Kilichotokea baada ya hapo kilikuwa cha kusikitisha sana. Margaret ni jirani yake kwa miaka 5 sasa, na anasema kilichotokea kilikuwa cha kutisha kwa sababu aliishi karibu naye na alishangazwa pia.
Amannya Nambasa Margaret.
Kuhusu huyo mwanaume, sio maneno niliyoambiwa na watu wengine, bali pia nilishuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Nilitumia muda mrefu na mama huyu kumtafuta mtoto wake, na pia mwanaume huyo namfahamu vizuri sana. Mwanzoni hakuwa na roho mbaya, lakini baada ya kutofautiana na mkewe alianza kubadilika tabia.
Jeni hakuweza kulala baada ya mtoto wake kupotea. Alizunguka mji mzima huku akiwa anawauliza watu kama amemuonea mtoto wake, lakini alipokea simu ambayo ilimvunja moyo zaidi.
Nagenda okulaba ng'essimu nga mpya ng'enkubirwa nga baŋŋamba nnyabo oli otya nti
Namba isiyojulikana ilinipigia na kuniuliza, wewe ni Nabasita Jeni? Nikamjibu ndiyo. Akauliza tena, unamjua mtoto anayeitwa Segue Bernard? Nikasema ndiyo. Wakauliza tena, unamjua mwanaume anayeitwa Sembija Benon? Nikasema ndiyo, lakini tuliachana baada ya kupata watoto wawili pamoja. Akasema kwamba tumemkuta mtoto wako katika msitu wa Minziro huku akiwa amefungwa kamba. Wakaniambia niharakishe kwa sababu mtoto alikuwa katika hali mbaya sana. Baada ya hapo akamchukua mtoto na kumpeleka kituo cha polisi kilicho karibu, na baada ya polisi wakampeleka hospitali. Then mwanaume huyo akampatia polisi namba za mama yake, wakampigia na kumwambia kila kitu mama yake. Mtoto aliyenusurika kuuawa na baba wa kambo pia na yeye ana la kuongea.
Amannya gange nze Matovu Hassan.
Jina langu ni Namatovu Hasani, ninasoma darasa la 4. Yule niliyemjua kama baba ndiye ambaye amenikaba shingoni. Siku hiyo alinijia na kuniambia kuwa ameongea na mama kwamba anataka kunipa chakula ili niweze kwenda nacho nyumbani. Alinipakia kwenye pikipiki na tukaenda hadi tulipofika msituni. Nilipojaribu kupiga kelele, akanifunga kamba shingoni. Ilikuwa yapata saa 11 jioni, na baada ya kumuuliza kwa nini baba unanifanyia hivi, mwanaume huyo alijibu kwamba mimi sio baba yako, na jibu hilo lilimuumiza sana kwa sababu alikuwa akimchukulia kama baba yake licha ya kujua kuwa ni baba yake wa kambo.
yamutuga n'omuguwa. Yamutuga
Kulingana na nilichokiona, walikuwa ni kama wanamnyonga hivi kwa kamba, na huku mtoto alikuwa akipiga kelele, na mwanaume huyo akadhani kwamba mtoto atakuwa ameshafariki, lakini kwa kuwa ilikuwa ni msituni, huenda walimwacha, na baada ya mtoto kupata hewa safi akapata nafuu. Alikaa usiku mzima pale hadi saa 12 asubuhi, na akawa anajivuta mpaka kufika barabarani, na mwisho wa siku akakutana na mwanaume ambaye aliweza kumuomba kumsaidia. Ilikuwa ni vigumu sana kuelewa, lakini aliweza kufika eneo la tukio na kumchukua mtoto kumwaisha hospitali mara moja. Lakini hospitali hiyo haikuwa na uwezo wa kumtibu mtoto huyo, hivyo ilibidi wampeleke katika hospitali kubwa zaidi ambayo ilikuwa ni hospitali binafsi.
Yakomawo n'antwala ku poliisi e Kakuru.
Mwanaume aliyeniokoa aliweza kunisafisha kabla ya kupiga simu polisi na kunipeleka hospitali. Kwa kweli sijui ni kwa nini alitaka kuniua, na sitamsamehe kamwe kwa alichonitendea. Hata kama atafungwa miaka 30 jela na akarudi kuomba msamaha, sitaweza kumsamehe.
n'omugira kubanga nze nali simanyi nange nga nange
Kwa kweli sikuweza kufikiria kitu chochote kingine isipokuwa kuhofia kupoteza maisha yake. Alikaa hospitali hiyo kwa siku 3, lakini baadaye tulihamishiwa hospitali ya Mulago ambako tulikaa kwa siku kadhaa. Madaktari walijaribu kuokoa maisha yake. Mume alikamatwa baadaye, jalada lake la kesi likafunguliwa na kupelekwa mahakamani, lakini kesi yake bado inasubiriwa kusikilizwa. Awali alikana mashtaka yote akisema kuwa hana hatia na kesi ikaahirishwa, na mama huyu alitumaini kwamba mwanaume huyu atahukumiwa vikali.
Bamusibye emyaka 30.
Endapo mahakama itamtia hatiani, ninawaomba sana wampe kifungo hata cha miaka 30. Miaka 30 ingemfundisha adabu kwa kile alichokifanya, na mimi sina nia ya kurudiana naye kabisa. Baada ya kuachana, mwanaume huyo alitaka kuwachukua watoto wote, lakini mama alienda mahakamani na mahakama ilimrudishia watoto wake, huku baba akitakiwa kuwahudumia kwa kila kitu.
Mu butuufu wabeewo abatuyingirira.
Akiwa mtu aliyekuwa karibu na familia hii, anasema aliyoyafanya mwanaume huyo hayana maana hata kidogo, kwa sababu mwanamke huyo amekuwa mnyenyekevu sana na anaishi vizuri na watu kwenye jamii hii. Sidhani kama kuna sababu kubwa iliyompelekea afanye hivyo.
Engeri gy'eri nti n'omukyala naye.
Sisi kama wakazi wa kijiji hiki tunaomba sheria ichukue mkondo wake. Kutokana na kile alichokifanya mwanaume huyo kiko wazi kabisa kwa kila mtu, na alichokifanya sio ubinadamu, kwani ameonyesha roho ya kinyama na anastahili kuadhibiwa. Na kutokana na kile alichokifanya, kama endapo ataachwa, basi ipo siku atakuja kufanya jambo la hatari zaidi ya hili alilolifanya kwa mtoto huyu. Margaret anasema kuwa jambo hili limemfundisha somo jingine katika maisha, yani kuishi kwa amani na majirani, kwa sababu kila mtu aliyemzunguka Jeni amekuwa msaada mkubwa tangu tukio hili litokee, kwa sababu alimjua kama mtu mzuri katika jamii yao. Kama angekuwa jirani mbaya, hakuna ambaye angekuwa upande wake. Ni vigumu kufikiria ni kosa gani mtoto huyu alilolifanya lililopelekea kuadhibiwa na baba yake kiasi cha kutaka kuuliwa. Kama baba angekuwa huru, tungeweza kuongea naye na kuweza kujua sababu iliyopelekea yote haya.
Mpenzi mtazamaji, hadithi hii inasikitisha sana, na hata ukimwangalia Hasani mwenyewe utagundua ni namna gani anapitia maumivu kwenye moyo wake kutokana na kisa hiki. Una lipi la kuongea kwa familia hii na Hasani mwenyewe? Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.